I'm a soldier at the battle, waiting to hear the voice of my commander. Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. Yeah, I'm a soldier at the battle, waiting to hear the voice of my commander. Jesus, if you call my name, I will answer a billion. Everybody, I'm a soldier. I'm a soldier at the battle, waiting to hear the voice of my commander. Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. I am a soldier. I'm a soldier. At the battle, waiting to hear the voice of my commander. Jesus, if you call, Jesus, if you call, I will answer a billion times. Who is calling my name? Oh, Jesus is calling my name. Oh, I hear Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. Who is calling my name?
Who is calling my name?
Jesus, Jesus,
Jesus is calling my name.
Jesus, if you call my name,
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
I will answer. Who is calling my name?
Who is calling my name?
Jesus, Jesus,
Jesus is calling my name.
Oh,
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
You are a soldier. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I know kuna wengine ndo mara yako ya kwanza kusikia hii nyimbo. Kuna wengine sio mara yako ya kwanza kusikia hii nyimbo. Lakini ukisikiliza maneno ya anayeimba hii nyimbo, utajua kabisa huyu mwimbaji is the product of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Anasema I'm a soldier katika uwanja wa mapambano. I'm a soldier. I'm a soldier, I'm a soldier, I'm a soldier. Akiniita sitaitikia mara moja, nitaitikia zaidi ya mara bilioni. Bwana Yesu asifiwe. Soldier, mwanajeshi ni mtu ambaye you can sit. Bwana Yesu asifiwe. A soldier ni mtu ambaye anatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuelezea hii nyimbo. Mwanajeshi ni mtu ambaye anatengenezwa. Na katika kitu kimojawapo cha mwanajeshi, mwanajeshi lazima awe mtii. Praise the Lord. Mwanajeshi lazima awe mtii. Na lazima aisikilize sauti ya kiongozi wake mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema I'm a soldier. Na hakuna mwanajeshi ambaye anatengenezwa ili akae. Kila mwanajeshi anayetengenezwa anatengenezwa kwa ajili ya vita. Mwambie jirani yako nilichozungumza. It's very rare ukamkuta mwanajeshi hajajifunga mkanda, hajavaa viatu vyake. Anytime, muda wowote, a soldier yuko tayari. Huwezi kumkuta soldier akimuuliza kiongozi wake mkuu, mbona hukunitaarifu kabla? A soldier akijua bwana wangu ameniita, ana respond. There's one person in the Bible ambaye alikuwa ni askari, alikuwa ni mwanajeshi, anaitwa Benaya. Benaya, baba yake Yehoyada alimfundisha kuwa a soldier, na hakuwa na nafasi yoyote katika nchi ya Israel, lakini baba yake alipanda mbegu, ile mbegu ambayo actually baba yake alimwagilia maji katika ile mbegu ambayo Mungu alikuwa amejenga ndani ya Benaya.
Ndio maana ukiangalia tafsiri ya huyu askari ambaye aliitwa Benaya, tafsiri yake ni Mungu amejenga. Wangapi walishawahi kumsoma Benaya? A soldier. You are a soldier. Yet haujafanya review in the Bible ukagundua ni maaskari wangapi walikuwepo in the Bible. Muulize jirani yako, are you a soldier? Hallelujah. Hallelujah. Benaya baba yake alimwagilia ile mbegu ambayo Mungu alikuwa ameijenga. Kwa Benaya wakati tu anazaliwa akaitwa jina Benaya. Na Benaya maana yake Mungu amejenga. Mwambie jirani yako. You know, uaskari is a spirit. Hauwezi kuwa mwanajeshi kama haujawahi kuwa na spirit ya kuwa mwanajeshi, kwa sababu ukiingilia kazi ya jeshi utakimbia kwenye mafunzo. Ukikimbilia kazi ya jeshi utakimbilia kwenye mafunzo, kwa sababu mafunzo ya mwanajeshi hayalingani na mafunzo ya kitu chochote. Wale tulikuwa tunasafiri, tuko na kina Noel, tunatoka Arusha tunaenda Dodoma. Tukapita kule katikati ya Arusha kule tutafuta Dodoma. Tukakuta soldiers saa 10 wanapiga namna hii. Mtupishe, mtupishe, tunakuja. Mtupishe. Saa 10, imagine wakati wa mapambazuko, soldiers while wengine wamelala, soldiers wanaofundishwa wanakimbia. Nikawa naangalia, je, wamevaa viatu vya michezo? Nikagundua wamevaa buti. If you are a soldier, the good thing about God, kitu kizuri juu ya Mungu, akishakujenga uwe mwanajeshi, either you like it or not, lazima utaitika. The good thing about God, Mungu akikujenga uwe mwanajeshi, Mungu akikujenga uwe mwanajeshi, ni lazima utaitika. Benaya baba yake wakati anamwagilia mbegu ya wanajeshi, yamkini baba yake hakujua right on Benaya anaenda wapi, ila alihakikisha anaimwagilia, kwa sababu ndani yake Benaya palikuwa pana mbegu. Remind you, ukoo wa mzee Yehoyada haukuwahi kusikika, ulianza kusikika kipindi cha Benaya. Jina la mzee Yehoyada halikuwahi kusikika, lilianza kusikika kipindi cha Benaya. Benaya alikuwa ni kijana ambaye baba yake kila siku alikuwa anamfundisha. So Benaya alikuwa just a very normal person, lakini ndani yake there is a seed of being. Wacheni wale wanajeshi. Lakini kuna chief commander ametoa order, let them go and sit. Bwana Yesu asifiwe. A chief commander akamwambia wakae, they have to respond. Bwana Yesu asifiwe. God is a God of protocol. Bwana Yesu asifiwe. Come back, come back, come back, come back. Rudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umejifunza kwa mfano, eh? So Benaya, he was a soldier. Ndani yake Mungu alimjenga kuwa a soldier. Na siku zote Mungu akimjenga mtu, kazi ya huyo anayejengwa ni kwa sababu ndani ya huyo mtu kuna vizazi na vizazi ambavyo ni lazima viinuke kwa sababu ya one soldier. Bwana Yesu asifiwe. I'm taking you somewhere. Praise the Lord. I'm trying to explain this song. Najaribu kuelezea hii nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Benaya, nafikiri mambo ya Walawi, mambo ya Nyakati 27:6.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango 27 mstari wa 6. Huyo Benaya ndiye yule aliyekuwa shujaa wa wale 30, na juu ya wale 30, na katika zamu yake alikuwa Amizabadi mwanawe.
Biblia inasema huyo Benaya ndiye aliyekuwa shujaa wa wale 30. Huyu Benaya ndo aliyekuwa shujaa wa wale 30. Let me tell you something. Ukisikia Biblia inakwambia Benaya alikuwa shujaa wa hawa 30, maana yake Benaya kuna siku hakuwa na qualification, kuna siku hakuwa na vigezo vya kuwa shujaa wa hawa 30, lakini vigezo akavitafuta akavipata. I'm taking you somewhere. Kumbuka tafsiri tu ya jina lake, Mungu amejenga. Tafsiri tu ya jina lake, Mungu amejenga. Mungu hawezi akakujenga kama hana kazi na wewe. Mungu hawezi akakujenga kwenye familia unayotoka kama hana kazi na wewe. Mungu hawezi akakujenga kwenye nchi kama hana kazi na wewe katika kiwango cha nchi. Mungu hawezi kukujenga katika dunia kama hana kazi na wewe. Sababu Mungu anapokujenga maana yake anatengeneza deni la madai ndani ya ile mbegu aliyoiweka ndani. Some Isaya 58:12.
Kitabu cha Isaya mlango wa 58 mstari wa 12. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Biblia inasema na watu wako watajenga
mahali palipo ukiwa.
mahali palipokuwa ukiwa. Biblia inasema na watu wako watajenga. Listen to me. Biblia inasema watu wako watajenga mahali palipo ukiwa. Ukiwa maana yake mahali ambako ni patupu. Mahali ambako palijengwa alafu pakabaki patupu. Ukiwa ni mahali ambako palitengenezwa alafu pakaharibika. Ukiwa ni mahali hata ukipita utaanza kusikia ndani ya spirit yako upweke. Biblia inasema na watu wako watajenga. Inapofika saa ya kujenga, si kila mtu anaweza akajenga. Inapofika saa ya kujenga mahali palipo ukiwa, si kila mtu anayeweza akajenga. Lazima awe ana agizo la Mungu ya kwamba yeye ni soja, yeye ni mwanajeshi, na lazima aende mahali ambako hapafai ili paweze kufaa. I see this grace today in the mighty name of Jesus. Naiona hii neema siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu Mungu amewatengeneza wawe maaskari, wawe wanajeshi ambao kila siku atawa upgrade, kila siku atawabadilisha viwango kwa sababu wana kazi ya kujenga. Na wewe ni mmoja wapo in the mighty name of Jesus.
Utainua misingi ya vizazi vingi,
Hey Jesus. Kumbuka Benaya maana yake ni kujenga. Mungu amejenga. Hapa kwenye Isaya anasema kunatakiwa kujenga mahali ambako ni pakiwa, mahali ambako bado hapajafanyiwa kazi, mahali ambako hakuna kinachoenda. My Bible is very clear kwenye Isaya anasema utajenga mahali pakiwa. Endelea.
nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Listen to me. Kwanza anasema kuna vizazi katika misingi ambavyo vitafanyaje? Vitainuka. Listen to me. Biblia inasema kuna vizazi katika misingi ambavyo vitainuka. Kuna biashara katika misingi ambazo zitainuka. Leo zipo kwenye ukiwa. Kuna watumishi wa Mungu ambao ni manabii katika misingi, nao watainuka pamoja, leo wapo kwenye ukiwa. Kuna makuhani ambao watainuka pamoja, leo wapo kwenye ukiwa. Lakini hawa makuhani au hawa watumishi au hawa wafanyabiashara au hawa wahasibu au hawa wajasiriamali, sio kwamba wamejiita ili wajenge. No, hii mbegu Mungu aliweka ndani yao, lakini lazima wawe mashujaa, na wawezi wakawa mashujaa, lazima wapite kwenye uwanja wa vita, na Pita kwenye uwanda wa vita lazima wawe wanautii ili waweze kukiri watakapoitwa na chief commander, watakaposikia the voice of the commander waweze kuitikia. Na wewe ndio huyu, wewe ndio wewe, wewe ndio wewe, wewe ndio wewe. You are a soldier, you are a soldier. Kuna misingi ya vizazi kwenye familia, kuna misingi kwenye taifa, kuna misingi katika dunia. Hakuna mtu yoyote zaidi ya wewe ambaye ana uwezo wa kwenda kuijenga, wa kwenda kuifufua na kusababisha watu wakapakimbilia in the mighty name of Jesus. Na hapa tuna wanajeshi wengi ambao wamekimbia mafunzo. Hapa tuna wanajeshi wengi wamekimbia mafunzo. Siku uliposikia you are a soldier, ukaenda asubuhi ofisini, ndipo ukapewa barua ya kufukuzwa kazi. Ukasema kama wanajeshi wenyewe ndio huu, Mungu nitakuomba kwa vituo, kwa sababu nimegundua nikiomba sana ndio vitu vinaharibika. I'm telling you, wewe ukiwa mwanajeshi hauwezi ukakimbia mafunzo. Na hapa tuna wanajeshi ambao ni dormant, tuna wanajeshi ambao nyota haziongezeki, tuna wanajeshi ambao toka wametoka mafunzo ya kwanza hawajapandisha grade yoyote. Kwa nini hawajapanda kwenda kiwango chochote? Kwa sababu wakikutana na vita barabarani wanarudi nyuma. Kuna wanajeshi hapa ambao walipigwa kofi kushoto, huku Yesu anasema geuzia na kulia, akasema no way, huyu ananipiga kofi ananionaje? Let me fight. Akasahau ya kwamba paka chief commander, paka amiri jeshi mkuu amwambie fanya, ndo anatakiwa afanye. Hapa we have soldiers ambao viporo vyao havifai hata kupasha na kunywea na chai ya rangi. Tuna soldiers hapa, tuna mashujaa hapa. Kuna askari ambao hata viporo walivyoviacha vya maombi yao havifai kuvipasha vikanywea na maharage yalolala jana na chai ya rangi. Why? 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 Being a soldier, kuwa askari sio tu kufurahia. Kuwa askari ni wajibu. Heshima ya askari ni pale anapofanya majukumu yake. Tell your neighbor you a soldier. One day nilitoa mfano hapa, nikasema na watu wawili, nina Susan na Agnes. Namwambia Agnes, kalete watermelon au kalete mango, kalete maembe matatu. Kuna Agnes na Susan. Agnes akiondoka ataenda exactly kuleta lile embe moja, lakini Susan atasema no, I'm a soldier. Kama I'm a soldier, kuwa askari ni lazima ujifunze kuwa na heart of sacrifice, kuwa na moyo wa kujitolea, wa kwenda beyond, wa kwenda zaidi. Susan atasema no way, Agnes, you can go back. Mimi siwezi kurudi kwa kiongozi mkuu, ni mpaka atakaponiita. Kwa hiyo huyu Agnes na Susan sasa anaenda kwa mnunuzi wa kwanza, anamwambia embe shilingi 5, shilingi 30. Anaenda kwa mnunuzi wa pili, anamwambia embe, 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 embe ni shilingi 30. Anakaa anasubiria dereva anaishusha mzigo. Anapokuja dereva anakosa access ya kuongea na dereva, anaongea na dalali. Dalali anamwambia mpaka nikufikishie ni kama shilingi 28.9. Anasema no. Anatafuta namna ya kutafuta watu wasafirishaji. Wasafirishaji nao wanamwambia si mpaka tukupe, labda tutakufanyia kwa shilingi 27. Anasema no, wacha nitafute niende kwenye shamba. Anaenda kwenye shamba, anakuta wasimamizi wa shamba. Wasimamizi wa Shamba anamwambia, tukiongea na bosi wetu labda amekupunguzia sana paka kwako shilingi 25. Anasema no way, kama nimejitoa muhanga toka hatua ya kwanza, wacha nimvizie bosi mkuu. Anamsubiria bosi mkuu mwenye shamba, anamwambia, kwa your heart of sacrifice, umetoka ulikotoka umekuja huku shamba, nitakuzia kwa shilingi 18. Huyu akirudi kwa kamanda mkuu, kati yake yeye na mwenzake, nani aliye bora? Talk to your neighbor. Nirudie tena. Kati ya Agnes na Susan, who is a little soldier? Kumbuka Benaya anakuwa shujaa, alafu watu 30 wanaisikiliza sauti ya Benaya. Benaya anakuwa shujaa, watu 30 wote wanaisikiliza sauti yake. Ukijaribu kuangalia kwenye maisha ya Yehoyada baba yake, ni Mungu alimpa revelation Yehoyada ya kwamba huyu muite jina Benaya. I'm telling you, if God will come down right now, kuna watu hapa Mungu akiwaangalia atakuwa anafuta machozi ya uchungu, kwa sababu walitakiwa wawe wamechafuka huku, but they are still babies. They are still babies ambao wanaweza wakaskip vita wakasema hii vita mimi hainihusu. I'm telling you, kuna watu Mungu akiangalia, no, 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 I cannot give you money until you may qualify. Kwa sababu when I give you more money, nikupa pesa mingi na bado hujawa askari kamili, roho ya poverty itakuangusha, alafu jina langu litatukanwa. Praise the Lord. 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 One day, na ndo naanza kuombeombea watu. Sina skills za kutosha za kiroho. Simama ndugu yangu hayo. Kwa hiyo nikakutana na mtu mmoja. Sasa amevimba hivi hapa, amesema namna hii. Sasa mimi singeanza kusema, out. Ay, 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 ile spirit ilinipiga kichwa pu. Nikasikia kizunguzungu na kihindihindi kwa wakati mmoja. Sasa nitafanyaje? Na nilikuwa mwembamba. Mwembamba. Nitafanyaje? Akumalizia hapo. My lovely shade. Unajua katika mashati yako lazima kuna moja ambayo tunataka shati la mtoko. Ama unajua ukilivaa mahali popote umealikwa kwa mara ya kwanza, watu wakiliangalia wanasema yes, mtumishi amevaa shati. Si upo kwenye wakati wa kujitafuta, you are still a very small soldier. Yule bwana kumbe aliyekuwa pembeni yake na yeye wana the same spirit, wa huku akavuta shati langu lote likalaluka. Sijavaa vest. Nikasema no, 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 nikaendelea na maombezi. Niliporudi nyumbani nikamwambia Mungu, sasa between utumishi na kaelimu kangu ka diplomasia. Mbona elimu ya diplomasia unakuwa smart, unaweka katai vizuri, unakuwa a diplomat, a diplomat. Huku nikaacha. Akanirudisha kwa maumivu. Let me tell you something. Unaweza ukajichukulia wewe ni mtu wa kawaida, but you are a soldier. You are a soldier. Benaya anaitwa kujenga misingi ya jeshi kubwa katika nchi ya Israel. Ukisoma Biblia yako utagundua Benaya huyu Benaya, kuna siku Israel walikuwa wako kwenye vita. Daudi akawaambia wanajeshi wake walikuwa watatu, wakina Abiathari, wakina Yoab na mwingine, waende wakamletee maji kwenye kijito ambacho Sauli yupo. Hawa wanajeshi wakaenda wakachukua, na maandiko yanasema wakamletea yale maji wakina Yoab. Daudi akasema sinywi haya maji kwa sababu hawa wanajeshi wametoa roho zao kwenda kuniletea haya maji. Kwa hiyo kama wanajeshi wametoa roho zao kwenda kuniletea maji, akayachukua yale maji Akayapeleka kuwa sadaka kwa Mungu aliye hai. If you want to be a soldier, kwanza sio kwamba ukitaka kuwa mwanajeshi, wewe ni mwanajeshi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni mwanajeshi. That's why you are here. Bwana asifiwe. Tabia mojawapo, spirit mojawapo ya mwanajeshi is obedience. Daudi anasema no, ninatii pamoja, mimi ndio kiongozi wao mkuu, lakini hao wametoa roho zao. Hauwezi ukawa mwanajeshi and then unaogopa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukawa ni mwanajeshi alafu familia yako ikikutikisa, unasema siwaombei tena, siwaombei, siwaombei tena. Hauwezi ukawa sawa mimi mwanajeshi alafu kumbe huku Mungu anakutengeneza kitu fulani, alafu ukikutana na taarifa mbaya, kwa sababu wewe ni soldier, jiandae kupokea taarifa nyingi mbaya, kwa sababu kupitia taarifa nyingi mbaya kuna taarifa nzuri lazima uzitengeneze. Praise the Lord. Hauwezi kuwa mwanajeshi na hauna kuthubutu. Hauna kuthubutu. Hakuna kuthubutu, hauna kuthubutu. Kila siku unapita kwenye ile ofisi ya UN unasema, yani natamani kufanya kazi UN. Yani kila ukipita barabarani magari ya UN, lakini haujawahi kuthubutu kuomba kazi UN. Na unafikiria kwamba kusema kufanya kazi UN, unafikiri unajisemea tu, kumbe inside you there is a seed. Praise the Lord. Praise the Lord. My Bible is very clear. Inasema kuna siku Benaya akaua simba wawili wa Moab. Benaya akaua simba wangapi? Mwambie jirani yako, mwambie Benaya akaua simba wawili wa Moab. Lakini ukisoma Biblia yako hauoni mfalme Daudi akimwambia Benaya nenda kaue simba wawili. Hauwezi ukawa soja unasubiria sambusa mezani. Ukiwa soja, sambusa ni lazima uitengenezee mazingira ya kukufuata mezani. Talk to a neighbor. Ongea na jirani yako, mwambie are you a soldier? Hauwezi ukawa soja unasubiria human hair kitandani, utanyanyasika. Hauwezi ukawa soja unasubiria fursa kitandani nyumbani, unasema acha tu nisome magazeti, fursa zitanifuata. Hauwezi ukawa soldier. Let me tell you something. If you want to be a soldier, you have to sacrifice. Benaya haumuoni akiitwa na Daudi, nenda kaue simba wawili. Benaya anajiongeza, anawaona simba wawili wa Moab, anasema hawa simba wawili wa Moab wakituvamia Israel tumemalizika. Siku zote if you are a soldier, asili ina nguvu kuliko artificial. Najaribu kuelezea hii nyimbo kwamba I'm a soldier. Benaya asingeweza kufanya vile, kuwaua simba wawili kama ndani yake hapakuwepo na sauti ya unabii. That's why vita kubwa sasa hivi ambayo adui anayo juu yetu ni vita ya watu ambao ndani yao kuna misingi ya kinabii. Kuna misingi ya kinabii. Naposema misingi ya kinabii, nazungumza juu ya neno lililotamkwa, kwa sababu tunaishi katika unabii ambao kila mtu Mungu analo neno alilolitamka juu yake, na si neno tu alilotamka, neno aliyobebeshwa. Mwambie jirani yako, haumuoni Benaya akienda kumuuliza Yoabu? Maana angemuuliza Yoabu, Yoabu angeanza kuhisi nafasi yangu inashambuliwa. Listen to me. Position is there. Nafasi yako iko pale.
Lakini kitu cha kwanza kabla ya nafasi, kitu gani kilichoumbwa ndani yako ili ukae kwenye nafasi? Kwa sababu ukikaa kwenye nafasi na hakuna kilichotengenezwa ukae kwenye nafasi, utafurahisha walionuna. Praise the Lord. Benaya maana yake Mungu amejenga. Anapowaona wale simba, ndani yake roho ya kikuha, roho ya kinabii inamuingia, ya kwamba lile neno la kwamba Mungu amejenga linaanza kumtesa. Anaamua kuingia kwenye hatua ya pili ya spirit of deliverance. Anaingia kwenye mchakato wa pili wa roho ya ukombozi. Ghafla Benaya anaenda kuua simba wa kwanza. Anapomuua simba wa kwanza hajakaa sawa, anaenda kumuua simba mwingine kwenye barafu. Biblia yangu hainiambii kama Benaya alivaa vile viatu vya kufanyaje, vya kuslide kwenye nini? Kwenye nini? That's why ukiadmire mtu, kabla hujamwambia umefanyaje fanyaje, muulize umeumia mara ngapi, umejeruhika mara ngapi, umeumia mara ngapi wakati unakosea kulenga shabaha, umepitia mangapi Benaya mpaka unakuwa shujaa. Fikiria, hana silaha yoyote ya vita. Remind you, hakuwa mwanajeshi wa Daudi. Hana silaha yoyote ya vita. Hata kama alikuwa ni askari, alikuwa ni askari wa kawaida sana. Hana chochote cha vita. Anakutana na simba wawili wa Moabu. Maana yake ile vita ambayo Israeli walikuwa nayo wakina Daudi na kina Yoabu. Fikiria, Daudi hajawaona simba, Yoabu hakuwaona simba. Angeweza kuwaona simba na akawapita, akawapita, akawapita. Wala simba wasingemgusa sana, kwa sababu wanajua huyu tumempita ni ngome imara. If you are a soldier ambao wako kwenye strong opposition na wewe, siku zote wanakufuatilia sana kuliko wewe unavyowafuatilia. One day nilikuwa niko speed, kumbe sikujua kuna msafara wa CDF. Si mimi ni baba nyeupe, nikasema Mungu amefanyaje? Mungu amefanyaje? Alafu na hapo nyumbani nimesemaje? Nitangulie Bwana, natamani kufika salama. Make a way Lord. Nikasema yes. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Sijakata clouds. Ay. Soldiers wame overtake. Shuka. Nikasema hapa nikianza maelezo mengi nimeisha. Nimefanyaje? Nimefanyaje? Nikamwambia tu, Bwana wabariki sana na wa ibada, mimi ni mchungaji pale Reality. Ndio usitie sheria. Hey. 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 Walokaa pembeni. Nikasema sikujua, nilifikiri kwamba labda ni TRA wanakagua insurance. Pembeni, pembeni, pembeni. Nikasema leo. Nikakumbuka soja anafanya kufuata nini? Maelekezo. Nikawaambia watu wa Mungu. Nani mtu wa Mungu hapa? Kwani wengine tumeomba na shetani kama nyinyi ni watu wa Mungu? Nikamwambia niruhusini tu ni wa ibada. Si mnaona ibada tayari imeshaanza kipindi cha kwanza. Wala naambia tutaitupa hata simu yako. Kilichonisaidia ni mmoja alikuja akaniambia, pastor, fuataga tu taratibu, magari kwa yamewekwa pembeni, kiongozi mkuu anapita, kasalimie kanisa. Hapo ndio pona yangu. I'm telling you. Kwa nikionaga wanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikipita pale Makongo, yani nasimama kabla ya zebra taa. Sababu najua soldiers. Wewe nilikuwa peke yangu kuwepo, amepanda juu ameshika mashine hivi. Nikasema sasa na vita zetu za kiroho hizi zisije zikamishwa hapa. Jamaa wakafikiri kwamba mimi ni mhalifu akanifyatua. You know the devil is the devil. Eh? Yaani mimi hata kunifuata tu vile wakifoka kabla hajafyatua kitu kwenye tairi ya gari, niliona ni neema. Praise the Lord.
Soja anafuata maelekezo. Benaya pamoja Daudi hayupo, pamoja hajapewa hiyo kazi na Daudi, yeye alifanya hiyo kazi. Akaua simba wa kwanza, akaua simba wa pili. Let me tell you something. Mwanajeshi yoyote kabla hajaja kwenye public, kabla hajaja nje, ni lazima Mungu amtengeneze kwenye private room. Lazima amtengeneze kwenye chumba cha ndani cha siri. Ni chumba ambacho kila siku ukiamka mambo yameharibika. Kila siku ukiamka vitu vimeharibika. Unajaribu hata umwelezee mtu unashindwa. Mungu anakuambia you are a soldier. Ninakuandaa kwenye hii vita. You are a soldier. Nimekutengenezea nafasi. You are a soldier. Haumuoni Daudi akiona Benaya akiua simba, wala huoni wakina Yoabu. Ghafla anakutana na Misri, ameshika spear, an arrow, ameshika mshale. Benaya yeye ana gongo. Yeye ana nini? Mwambie jirani yako, Benaya alikuwa na gongo. My Bible is very clear. Give me like 10 minutes I'm finished. Or 5 minutes. Benaya alikuwa na gongo. Benaya alichokifanya, simama na mic yako. Huyu ndio Benaya sasa, si ndio? Si ndio eh? Benaya ameshika nini? Gongo, sio? Mimi nashika nini? Nashika maji. Sawa eh? Sauti yangu nataka ifanyaje? Isikike, si ndio? Sauti yangu nataka ifanyaje? Vita yetu ni ya nini? Ya sauti. Nataka sauti ifanyaje? Isikike. Mimi na maji. Misri mfano. Misri na nini? Mimi na gongo, maji ndio gongo, huyu ana silaha. Benaya anachokifanya, anampiga, anampokonya silaha. Sawa, anapompokonya silaha, anaitumia silaha yake Misri, anampiga nayo, anamuua. Listen to me, you can sit. He was nobody Benaya. Lakini Mungu alikuwa anamwandaa sirini. Anamwambia hilo neno la unabii linalokutesa ni huko sirini. Naenda kukuthibitisha outside. Naenda kukuthibitisha nje. Hakuna anayekufahamu Benaya, lakini kila unachokifanya mimi nakiandikia record. Nakiandikia record. Kila unachokifanya nakiingiza kwenye kitabu. Ninaelewa hapa kuna watu ambao Mungu ameandika rekodi zao na saa yao ya Daudi kujua ya kwamba wapo imefika. Let me preach kidogo. Biblia inasema ya kwamba huyu Benaya pamoja alifanya yote hayo, wala hakuwepo katika wale wakuu watatu, wala hakuwepo kwenye nafasi yoyote. But when it is my time, it is my time. When it is your time, it is your time. Watake wasitake, wakati ukikaribia umekaribia, na wakati ukifika umefika. Biblia yangu inaniambia huyu Benaya taarifa zake sio yeye aliyezipeleka kwa Daudi mfalme. Watu wakaanza Benaya, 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 Benaya. Watu wakaanza nani kama Benaya? Yoabu akaanza kuogopa, akasema nafasi yangu sasa itakaribia kuondoka. Yoabu akazuia taarifa zisifike kwa mfalme, lakini Mungu akitaka akjara basakatara, Mungu akitaka kufikisha mahali anakufikisha. Eiza wanataka hawataki. Kitu kikiwa chako ni cha kwako, kitu kikiwa ni cha kwako ni cha kwako. Na mimi naona kitu chako leo. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. Nasema hiyo promotion, umefanya kazi, wamekuwa hawakutangazi popote. Umefanya kazi, wamekuwa wanakuzuia. Kumbe wewe kwenda kwenye hiyo ofisi, kuna unabii Mungu aliachilia vizazi na vizazi katika misingi ya kwamba utafungua duka hapo, utafanya kitu hapo. My Bible is very clear. Inasema Daudi akiwa ikulu, Daudi akiwa yuko amekaa, anaanza kuambiwa Yuko Benaya mtoto wa Yehoyada anawauliza wakina Yoabu, huyu Benaya baba yake ni nani kwenye nchi? Huyu Benaya wanamwambia ni kakijana tu kaapo mtaani, ni kakijana tu kakawaida sana, kamebahatisha tu kuuao simba. Let me tell you something. Kuna watu wanaona umebahatisha kwenye maisha. Kuna watu wanakuona uko Dar es Salaam wanafikiri umebahatisha. Kuna watu wanakuona uko ulipo wanafikiri umepata kwa bahati mbaya. Hapana, Mungu hutupa by choice. Mungu hutupa kwa kutuchagua. Mungu anatupa kwa kutuchagua. Ninasema wacha waone ni bahati mbaya, kumbe you are a soldier. Kumbe you are a soldier. Kumbe you are a soldier. Kumbe wewe ni mwanajeshi. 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 Biblia inaniambia Daudi akasema, Yoabu na Abiathari, kati yenu nyinyi wote watatu sitaki kusikia neno lolote. Kanileteeni hapa kijana anayeitwa Benaya. Na mimi Mungu amenituma leo, ameniambia nimuite huyo kuhani wa nchi, huyo kuhani wa ukoo, huyo kuhani wa familia, huyo kuhani kwenye uongozi anayeitwa Benaya. Taarifa zako zimefika. Mungu anajua simba uliowaua, anajua Misri uliyemuua. I'm here to tell you, this is your season. I'm here to tell you, kwenye miezi mitatu kabla mwaka hujaisha, there is a God of Israel. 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 I'm telling you, haijalishi kwenye utaratibu wa biashara, mnaambiwa mwezi wa 9 kuelekea wa 10, kama hujajipanga biashara haiendi. Haijalishi wanasema kipindi hiki bosi amesema hakuna anayepandishwa cheo, hakuna anayeongezwa. Let me tell you something, you are a Benaya. Hauishi kwa opinioni za watu, unaishi kwa maelekezo ya Yehova. Hautembei kwa sauti za watu, unatembea kwa sauti ya Mungu aliye hai. My Bible inasema huyu Benaya kwa mara ya kwanza anaitwa Ikulu. Kilichompeleka Ikulu ni nini? Iko sauti yake iliyofanyika kwa matendo aliyoyafanya. Mimi nasema hata kama watu hawajaona, ila Mungu asilini ameona. Nasema hivi, hata kama ndugu zako kila wakikutazama hawaoni umuhimu wako, you are Benaya, you are Benaya, you are Benaya, you are. Haumuoni Benaya akiita kundi la watu waue simba. Unamwona Benaya anatoa roho yake muhanga kwa ajili ya kusaidia taifa. Kuna watu hapa, vita ulionayo sio kwa sababu haufai, bali ni kwa sababu ya unabii kwenye maisha yako. Ndio maana watu waliobeba neno la kinabii ni watu wanaoshambuliwa sana. Ukiona mtu anapitia magumu, mwambie tu receive the grace of protection, kwa sababu hakuna kinachoweza kubadilisha anachokipitia, kwa sababu yuko mafunzoni, yuko mafunzoni. Wakina Yoabu walibaki na taarifa zao za kwamba walipeleka maji kwa mfalme, kumbe wao walifanya kwa sababu ya maelekezo, ila Benaya alifanya kwa sababu ya neno la kinabii ambalo lilikuwepo ndani yake. You are so special, you are so special. Receive the grace, receive the grace. You are so special. Benaya, you are so special. I'm about to finish. I'm about to finish. I have seen prayer warrior Ambao ndo walinzi wa familia, familia ikiwaita kwamba wanafanya uchawi. I have seen prayer warrior wakiteseka kwa sababu wanaowazunguka hawajagundua. Let me tell you something. If you want to go far na ukiwa wanajeshi, don't compromise with people. Watu siku zote huwezi, watu siku zote you cannot please them. Focus na vita iliyoko mbele yako. Focus. Focus na vita iliyoko mbele yako, na wala usiruhusu vita iharibu mipango ulionayo. You are a soldier. You are a soldier. You are a soldier. You are a soldier. Benaya anaua simba. Benaya anapoua simba wawili, imagine anaua simba kwenye barafu. Barafu ilivyo, imagine. Anaua simba kwenye barafu, anatetemeka na barafu, bado anapambana na simba. Ukiwa mwanajeshi, kuna saa unatetemeka na vita ulionayo, unaona kabisa umeishiwa nguvu, lakini Mungu anasema you are a soldier, you are a soldier, you are a soldier. Nasema hivi, Mungu akikuita kwenye kitu hawezi akaruhusu ufe. Ukiona umekufa kwenye kitu ambacho unakifanya, jua hakuna neno la Bwana kwenye hiko kitu. Let me tell you something. Kuna mtu anataka kaja kwa mchungaji akamwelezea shida zake. Mchungaji akamwambia tu, you need the grace, receive the grace, go. Ukafikiri mbona mchungaji hajaweka umaana? No, mchungaji mwenyewe naye amesikia the voice of commander ya kwamba unatakiwa uitikie billions times, mara bilioni, kwa sababu ya hiko kilichopo ndani yako. Let me tell you something. Benaya akapewa, akafanyika kuwa shujaa. Ndipo maandiko anasema akapewa watu 30. Akafanywa kuwa mlinzi mkuu kwa Daudi. Benaya ghafla, kila Daudi alipo, ghafla Benaya kila Daudi alipo yupo. Na mimi nasema Benaya wetu wa leo, Mungu ana change your status. Mungu anabadilisha hadhi yako. Nasema Mungu anabadilisha hadhi yako. Mungu anabadilisha hadhi yako. Receive the new status. Receive the new status. Receive the new status. Pokea jina jipya. Pokea jina jipya. Pokea status mpya. Wadhifa ni cheo. Wadhifa ni cheo. Pokea cheo kipya. Pokea cheo kipya. Benaya, toka ulipo unaenda kwa mfalme. Haki ya Mungu. Benaya anatoka kwenye familia ya kawaida. Anatoka kwenye familia ya kawaida. Anaenda kuwa mlinzi, kiongozi, shujaa. Maana yake walinzi wote wa Daudi, ukitoa kina Yoab, lazima wamsikilize Benaya. Mababazea. Hey. Kwenye haya maisha sauti ya kusikilizwa inatengenezwa. Are you hear me today? Are you hear me today? If you the voice of money, sauti ya fedha inatengenezwa. Sauti ya ofisini inatengenezwa. Kila mahali sauti inatengenezwa. Usifikiri utaletewa kipaza sauti. Ukiona mtu analetewa kipaza sauti aongee, jua kuna siku alikitengeneza. Kwa sasa hivi yeye ni sauti, ni kipaza sauti cha kupaza sauti yake kinamfuata. Praise the Lord. Praise the Lord. Benaya kabla kuwa na sauti, ghafla anawakuta watu jeshini, anaambiwa huyu kuanzia leo ni shwa. Natabiri juu yako, kabla mwaka hujaisha wanaenda kukusaluti. Are we in agreement? Are we in agreement? Nasema watakusaluti everywhere. Watakusaluti, watakusaluti, watakusaluti. Nasema Disemba hii watasema anakuja na kimbinyiko ya sangapi? Watasema anakuja na ya Tanzania ya sangapi? Na nasema mwalimu aliyezoea kukwambia sipokei mtoto wako kwa sababu hujamaliza ada, atashangaa mwisho wa Novemba unamwambia mwalimu soma hiyo. Haleluya.
Haleluya. Ofisini kwako waliozoea wewe safari zako ni kwenda kuwakilisha watu kwenye misiba, watashangaa kikosi kinaundwa, alafu bosi mkubwa anasema nenda kaniwakilishe mimi, mimi siwezi kwenda. Anasema location yako ibadilike, eneo lako libadilike, eneo lako libadilike. You are Benaya, you are Benaya. Wewe ndio kuhani, wale makuhani ambao ndani yao kuna unabii. Wakati umefika, you are a soldier. My Bible inasema kuna mtu anaitwa Adonai akataka ufalme wa Israel, akawaita wakina Yoabu na wakina Abiathari, lakini kwa sababu huyu Benaya alikuwa very loyal to the king, hakuweza kumuita. Wakaenda kule wakamwapisha Adonai. Alafu wakiwa kwenye sherehe za Adonai kuapishwa, wakina Benaya na kina Nathan nabii wanaenda kumwapisha huyu Suleiman aweze kuwa mfalme. Let me tell you something. Paka hapo ile nafasi ya kuwa mwanajeshi mkuu CDF wa jeshi la mfalme Suleiman, paka wakati huo nafasi ilikuwa iko wazi, sababu wakina Yoabu walisaliti wakaondoka. Let me tell you something. Kilichofanyika, kila kazi ngumu akawa anapewa Benaya. Ukiona Mungu anakupitisha kwenye makazi magumu magumu, wewe futa machozi, endelea, futa machozi, endelea, futa machozi, endelea, futa machozi, endelea. Ukiona mauti na kutafuta alafu unatoka mzima, futa machozi, endelea. Ukiona unafanywa hivi, futa machozi, endelea. My Bible is very clear. Maandiko yananiambia, huyu Benaya aliitika alivyoitwa jina lake na Suleimani. Hakusema ya kwamba Suleimani ni mtoto wa Daudi, yeye alifuata maelekezo. Daudi akarabashatara, ikaishia wakati huyu Benaya akapewa kazi ngumu na Suleimani. After a while Benaya akawamaliza mpaka wakina Yoabu. Baada ya muda tena Benaya akafanyika kuwa mwanajeshi mkuu wa jeshi zima la Israel. Akafanyika kuwa mwanajeshi mkuu wa jeshi la Israeli. Kila kilichofanyika pale kwa habari ya jeshi, akawa mshauri mkuu wa Suleimani. Na kwa sababu ya Benaya, ufalme wa Suleimani kwenye eneo la kijeshi ukafanyika imara. Wewe ni mwanajeshi. Go to another level. Go to another level. Go far, go far, go far, go far, go far in the mighty name of Jesus.
I am a soldier, battle, ready to hear the voice of my commander.
Go far in the mighty name of Jesus. Go far in the mighty name of Jesus. Go far in the mighty name of Jesus. I'm here today kukuambia you are a soldier.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
Receive power. Receive power. Receive power. Receive power. You are a soldier. Wewe ni mwanajeshi kwenye familia.
I am a soldier at the battle, ready to hear the voice of my commander.
Wewe ni mwanajeshi kila mahali. You are Robotara. Receive power. Receive power. You are a soldier.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. I am a soldier at the battle, waiting to hear the voice of my commander. Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
This is my message today. You are a soldier.
Yeah, I am a soldier at the battle, waiting to hear the voice of my commander.
You are a soldier.
Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. I'm a soldier, I'm a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander. Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander. Jesus, if you call my name, I will answer a billion. Yeah, I'm a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander.
If you
Call my name, I will answer a million times.
I'm a soldier at the battlefield.
I am a soldier on the battlefield, waiting to hear the voice of my commander.
Jesus, if you call my name,
Jesus, if you call my name, I will answer a million times.
yeah, I'm a soldier at the battlefield.
I am a soldier on the battlefield, waiting to hear the voice of my commander.
Jesus, if you call
Jesus, if you call my name, I will answer a million times.
I will answer. Yeah, I'm a soldier at the battlefield.
I am a soldier on the battlefield,
Ready to hear
the voice of my commander.
Jesus.
Jesus, if you call my name, I will answer a million times.
Yeah, I'm a soldier at the battlefield.
I am a soldier on the battlefield,
Ready to hear
the voice of my commander.
Jesus, if you go.
Jesus, if you call my name, I will answer a million times.
Jesus, if you go. Who is calling my name? Oh, Jesus is calling my name.
Analiita jina lako leo. He's calling your name. He's calling your name right now.
Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
In the mighty name of Jesus. He's calling your name. He's calling your name. He's calling your name. He's calling your name. He's calling your name.
Who is calling my name? Oh, Jesus is calling my name. Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion. Who is calling my name?
Calling my name,
Jesus, Jesus,
Jesus is calling my name.
Jesus, if you call my name,
Jesus, if you call my name, I will answer a million times.
I will answer. Who is calling my name?
My name,
Jesus, Jesus,
Jesus is calling my name.
if you call my name,
Jesus, if you call my name, I will answer a million times.
I will answer. Yeah. I am the soldier at the battlefield.
I am a soldier on the battlefield, waiting to hear the voice of my commander.
Jesus, if you call,
Jesus, if you call my name, I will answer a million times.
yeah, I'm a soldier at the battlefield.
I am a soldier on the battlefield,
Ready to hear Jesus, Jesus, Jesus.
the voice of my commander. Jesus, if you call my name, I will answer a million times.
I'm a soldier.
I am a soldier on the battlefield, waiting to hear.
My prayer today is very simple. Nyosha mkono wako wa kulia tu peke yake. My prayer today is very simple. Jesus is calling your name right now. Anasema yale mashindano uliyoyaacha vitani ndo mashindano ambayo yalikuwa yamebeba your new status. Anasema zile mimba zilizoharibika katika uzao wako, kilichokuwa kinatafutwa ni moyo wako wa kutoka jeshini. Anataka kurudishe kwenye mashindano ya vita. Anataka kurudishe kwenye mashindano ya vita. You are a soldier. You are a soldier. He's calling your name right now. He's calling your name. He's calling your name. You are a soldier. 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 Wewe ni nabii, wewe ni nabii, wewe ni nabii, wewe ni nabii. Maana liko neno, wewe you are a soldier. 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 My prayer is very simple. You are a soldier.
My prayer is very simple, you are a soldier. My prayer is very, very simple, you are a soldier. My prayer is very simple, you are a soldier. You are a soldier. Kwenye ile biashara, you are a soldier. Kwenye ule uchumi, you are a soldier. You are a soldier. You are a soldier. You are a soldier. My prayer today is very simple. You are a soldier. Umemaliza simba wa kwanza, ukahamia simba wa pili. You are a soldier. You are a soldier. You are a soldier. You are a soldier. Ikiwa hakuruhusu ufe ukiwa vitani, you are a soldier. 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 Kuna wanajeshi wengine Mungu anaimarisha moyo wako. Anaimarisha moyo wako. Hayo maumivu they have to go. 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 They have to go. They have to go. You are a soldier. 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 Jesus, if you call my name, answer a billion. You are a soldier. That's why haukufa mapema. You are a soldier. That's why wamekuwekea mitego ya mauti ukajikuta na wauao simba. You are a soldier. You are a soldier. You are a soldier. You are a soldier. Huo mgongo wanaousumbua, wanajua kabisa hakuna mwanajeshi atakayeingizwa kazini kama mgongo ukiwa unamsumbua. Waliinua vita ya nafasi kupitia mgongo kwa sababu you are a soldier. Waliinua vita ya nafasi kupitia mgongo kwa sababu you are a soldier. Lakini leo limetumwa niseme, you are a soldier. You are a soldier. You are a soldier. You won't die poor. You are a soldier. You won't die poor. You are a soldier. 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 Make your prayer today to be very simple. Say, I'm a soldier. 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 Before I drop microphone, kuna watu Mungu anawapandisha daraja lingine. Kuna watu Mungu anawapandisha daraja lingine. Kuna watu Mungu anawapandisha daraja lingine. Nenda kwenye hilo daraja. Nenda kwenye hilo daraja. Watapiga saluti mbele yako. Watapiga saluti mbele yako. Watapiga saluti mbele yako. Kwa sababu you are a soldier. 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 Receive your honor. Pokea hiyo heshima. Pokea hiyo heshima. Pokea. Pokea. You are a soldier. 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 Benaiah, this is what season. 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 Benaiah, this is what time. Benaiah, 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 Benaiah. Benaiah anakuita. Daudi anakuita. Daudi anakuita. Yesu anakuita. Yule bebe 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 bebe. New grade, new grade, new grade. Grade mpya, grade mpya, grade mpya, daraja jipya, daraja jipya. Benaya, Suleimani leo sio mfalme, lakini wewe utakuwa kiongozi mkuu wa usalama wa nchi nzima. Your time is now. Your time is now. Your time is now. Your time is now. Take your offering of today. Chukua sadaka yako leo. Nasi tunaombea Mungu awape neema na kibali tuweze kukamilisha sadaka zetu kwa ajili ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ikawatendee, madhabahu ikawafanyie njia, tuweze kukamilisha ununuzi wa eneo hilo na ujenzi wa nyumba ya Bwana ili historia ya vizazi na vizazi kwenye maisha yako ikapate kuandikwa. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. You are a soldier. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. You are a soldier. Bwana Mungu akubarikie na akulinde katika wiki hii. Katika wiki hii Mungu akakupe sauti ya ushindi. Katika wiki hii Mungu akakupe sauti ya kuamuru. Katika wiki hii Mungu akakupe sauti ya kusikika. Kila tukio lolote zuri litakalofanyika, Mungu akatoe sauti yenye mamlaka kusikika kila mahali. Popote Daudi alipo akapelekewe jina lako. Popote Daudi alipo jina lako lipelekwe. Jina lako lipelekwe. You are a soldier. Benaya jina lake lilipelekwa. Benaya alisikika. Na wewe Mungu akakupe kusikika in the mighty name of Jesus Christ. Baraka za Mungu ziambatane na wewe, na ulinzi wa Mungu viwe pamoja na wewe. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Sema, mimi ni mwanajeshi imara. I'm a soldier. Mimi ni mwanajeshi imara. Be protected. Be covered. Be protected. Be covered. Be protected and be covered. Amen. Tuwe na Jumapili njema na Jumapili yenye baraka. Tunende kwa amani ya Bwana. Amen.